Takwimu hizo zimewekwa mapema hii leo saa 11 alfajiri na mganga mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Festo Dugange, wakati mkuu wa mkoa huo Anthony Mtaka alipoongoza zoezi la kupuliza dawa za kuua virusi vinavyosababisha ugonjwa wa Corona katika stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani mjini Bariadi mkoani hapa.
Kwanza wanapata huduma zao zote za msingi, lakini pili wanaangaliwa afya zao ipasavyo na kubaini kama kuna dalili zozote za ugonjwa wa Corona, lakini pia kuhakikisha kwamba hawaondoki katika maeneo yale. Kwa mkoa mpaka sasa tarehe ya leo tarehe 17 tuna jumla ya watu ambao wapo kwenye karantini 120, lakini tumeendelea kuwaruhusu wale ambao wametimiza siku 14. Tumekwisha waruhusu watu 18.
Awali mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka katika zoezi hilo lililoshuhudiwa na abiria pamoja na maafisa wa serikali amesema
Maelekezo ya serikali ya mkoa, idara ya afya kwenye mkoa na jeshi la polisi kwenye ngazi ya mkoa wapeleke ujumbe kwenye ngazi za wilaya, na wenzetu kule waheshimiwa wakuu wa wilaya wa get interest ya kuhakikisha kwamba ofisi ya afya ya wilaya, ofisi ya trafiki ya wilaya wanahakikisha magari yanayoondoka kwenye vituo kule kwao asubuhi yamepuliziwa.
Kamanda wa polisi mkoani hapa Henry Mwaibambe naye akafunguka.
Mkuu ndio mwenyekiti wa maafa wa nchi. Kwa maagizo anayotoa lazima Mtanzania wa kawaida ayafuate, ni lazima, huna option, ni lazima.
Baadhi ya abiria pamoja na katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Simiyu Mayunga George nao wakasogea mbele ya kamera ya EATV na kusema,
Nyumbani unapita hapo unanawa, ukitoka kwenye gari unanawa, si ndio kinga?
Tuendelee kujikinga na janga hili la ugonjwa wa Corona. Tukumbuke kwamba janga hili bado ni kubwa.
Ni zoezi la upuliziaji dawa zinazoua virusi vinavyosababisha ugonjwa wa Corona. Nikiripoti kutoka stendi kuu ya mabasi mjini Bariadi mkoani Simiyu.